Anamvuta masikio, anamvuta ndevu, anamvuta macho.
Wewe umbeombea wako kuongea na wanawake wenzako huko sio sisi, umeelewa? Hebu toka. Toka.
Toka. Toka.
We. Nimekuambia nini kutoka humu ndani bila ruksa?
Sasa mke wangu, si ushaongea mambo ndani tumemaliza.
Mambo ya ndani tumeongea, sawa, tumeongea mambo mengine, lakini sio kutoka kutoa mguu wako humu ndani, kutoka kwenda sehemu nyingine zaidi ya humu ndani. Alafu wewe naona wewe mwanaume umejisahau eh? Masharti ya Tanga yanaendelea. Haijalishi tuko sehemu gani wala tumeenda mkoa gani. Sijui unanielewa?
Hivyo unavyonikunja, wenzako watu wakipita hapa dadako akituona itakuwaje?
Mimi ni mke wako, wala sio mamako wala sio dada yako. Na mahusiano yangu mimi, ndoa yangu mimi haimuhusu dada wala mtu yoyote. Usiku wewe unajua nitakutoa hiyo, mimi sijui nikwambiaje. Alafu ipo siku unajua nitakufanyia kitu kibaya unajua wewe.
Eh?
Yaani mume wangu nilikuwa nakuweka vizuri yani.
Habari zenu?
Ah, salama.
Salama mama.
Shosti uvume lakini
Tunajua tena.
Na maba yetu.
Mambo ya Tanga, ukikaa Tanga ndugu yangu lazima ufundishwe jinsi ya kumkea mmeo.
Kweli.
Nakutafutia mchumba
Baadaye basi.
Haya.
Zangu baya lakini
Sekela. We Sekela we.
Nakuja jamani.
Njoo bwana.
Anavyojua kukaa ndani huyo kaa utumbo atatuweka hapa hatari.
Mbona nyinyi mmeshadamsha hapo mjaniambia?
Mbona hata wewe pia umedamsha?
Ah bwana, mngenipigia simu na mimi ningejiandaa. Sasa naenda wapi na dela kwa mfano?
Sisi unajua safari zetu za kushtukiza.
Nipo huko. Njoo. Kishundu. Njoo, pita.
Nakwambia, unapoona ni bwana nimejaza umbea huku na huku na mwingine nimeujaza huku.
Sasa hiyo suruali yako sumbea watu umeshaishia huko njiani mdogo wangu.
Subiri kwanza. Yule shoga yako Aisha yule, mwanamke mwenzenu, binti mwenzenu, lile lijina mume lake lile. Analikunisha nazi, analifuisha nguo za ndani, analidekisha, analibebesha maji. Mpo?
Wewe Kishundu wewe, unachosema ni kweli?
Tena ukiacha hivyo, sasa hivi hapo kwenye nimetoka kwenye mishemishe zangu za kusaka umbea. Napita pale,
Wewe mtoto.
Subiri, subiri.
Na mwacheni namjua. Yaani huyu kumwacha ana utundu wa kweli, endelea tu.
Napita pale kina Aisha. Nakuta mbele nikamkwida hivi. Au nisikupa umbea?
Nipe.
Kalikwenda ile jina mume lake. Mimi nampiga chapo nikamuona mambo anayofanya. Sasa aliponiona mimi akafanya eti ngoja piga pale. Umechachuka. Nikamwangalia. Sema shoga yangu jamani Aisha. Hayo ndo mambo ya Tanga. Nikamwambia mambo ya Tanga majanga ya Tanga. Umeona? Nikamwambia mambo ya Tanga majanga ya Tanga. Mambo ya Tanga nikamwangalia na alivyo na mashauzi alipenda mzuri. Nikamsuuza, nimemsuuza, nimemkuna. Shavu likamshuka kama la mzee.
Huyu mtoto katika mtaa wote watu wanakuja hapo wanaletea umbea au umbea, lakini dogo akija anakuwa na umbea wa moto hot na hajai kudanganya.
Sasa sio wadangaji sisi. Subiri.
Unakumbuka? Anaolewa Aisha katika kijiji kilitikisika kijiji kizima.
Tena tuliitwa wadangaji.
Wamama wa mtaa huu wametukalisha kutuita sisi malaya. Nyie wadangaji, hamjatulia, hamtaolewa. Yako wapi?
Sisi hao ndio tuliambiwa wezi wa waume za watu. Leo hii kiko wapi?
Lakini ana afadhali kampata bwana anamshurutisha. Kitu kimoja tu amesahau. Kama yeye anamshurubisha huyo bwana, tipwa tipwa yule, tutamuonyesha show ya mjini.
Sijamaliza uongo.
Nakwambia nikamwacha pale limemshuka shusha.
Nini tena na wewe?
Sasa nikafikiria, nikafikiria lile tipo tipo, nikaona mimi linanifaa, naliweza, nalimudu.
We. Umeshaanza unataka kula sahani moja na dada zako eh?
Afadhali hata umeongea wewe, maana ningeongea mimi.
Wewe sasa fanya hivi, nenda mdogo wangu. Ubuyu mzuri, ukwaji umechachuka na sisi tumeupokea. Dada zako. Pita kwa Mangi pale. Chukua Pepsi yako baridi.
Tena mkubwa wao, yule mkubwa wao.
Ukwaju.
Umechachuka.
Wewe na ilijua lilibokali. Naijua Pepsi mkubwa wao.
Shoga zangu.
Haya, tunafanyaje?
Mwenzangu niacheni tu mimi.
Wewe tukuachie, wewe unaumwa?
Sikilizeni niwaambie, mimi ndio nitakayeanza.
Hapana, tumalize mchezo. Hapa Sandakalawe, Amina. Mwenye kupata apate.
Niachie jamani.
Poa, mimi ngoja nijiandae. Jiandae bwana sasa.
Shoga yangu namjua wewe. Kwa hiyo tunafanyaje? Sasa mimi na wewe tucheze mchezo.
Unaona? Sema bi mkubwa nini? Anampa auza hapa.
Sasa pakiuza na wanakosea kwa sababu eneo sasa hivi haswa ardhi hizi ni dili sana.
Kabisa.
Sasa kuuza kwa bei ndogo, baadaye watu wakaja wakanunua kwa bei kubwa, kwa hiyo anampa faida yule alinunua.
Oya, pacha mwanangu kupopoli hapa babu, msitu ajabu.
Mambo zenu.
Poa vipi?
Poa vipi?
Yaani hapa nina ubuyu hatari. Pale jirani kwangu kwa kina Aisha pale. Yule jirani yangu Aisha anachomfanyia mume wake, anampelekesha, anamvuta masikio, anamvuta ndevu, anamvuta macho, anamkunisha nazi pale, anamdekisha, anamfusha nguo zake za ndani. Anamfanyia kazi kibao. Kumbe na nyinyi wanaume mnapelekeshwa eh.
Oya, sikiliza ngombe. Wewe umeona hizi level za umbea hizi? Eh?
Halafu wewe hivi unavyotuona sisi tunafanana wewe, wewe ni mwanamke afu ni msichana mdogo sana. Sisi ni wanaume alafu sio rika lako. Wewe unavyoona sisi umbea umbea wako si unaendana na sisi. Ha? Wewe umbea umbea wako kuongea na wanawake wenzako huko sio sisi, umeelewa wewe? Hebu toka. Toka.
Toka. Toka.
Piga hata mkofi aende huko. Alafu
Yeye ataolewa kweli yule pale?
aole wapi wewe? Si ndio wao wanaishaishia kudangadanga tu butumbili huku tu.
Yeye toko mtoto ya hatari.
Ehe, bora mtoto nilivyokuona. Kwanza njoo hapa. Sikiliza wewe mtoto. Tena ukome kuja nyumbani kwangu kuniambia maneno ya umbea. Ukome kunigombanisha na mume wangu. Unamtaka mume wangu na kuuliza. Tena ni marufuku kuja kwangu. Marufuku, yani sikutaki kabisa, na hivyo ulivyokuwa mfupi, sitaki ukanyage kwenye nyumba yangu. Umenielewa eh? Marufuku. Umenielewa wewe mtoto? Unajua maana ya ndoa wewe? Unakuja unalopoka lopoka tu mbele yako, mbele yako peleka huko mbele ya safari. Kwangu mimi sitaki. Sawa eh? Aya, ondoka hapa. Toka hapa. Mume wangu. Umeona kile ulichoniagiza ndicho nilichokifanya.
Yaani mimi ndio hicho tu nachokupendea jamani. Ah. Maana nikikwambia tu neno unalifanya vile vile.
Umeona eh? Naendaje kinyume wakati wewe ni mume wangu? Naomba sabuni
Sabuni gani?
ya unga.
Eh.
Ah, sitaki hiyo, nataka hiyo.
Ah, unapenda ya Simba eh?
Eh, unajua tena Simba damu damu.
Ah. Sawa sawa, hiyo.
Okay. Mtaala. Samani. Samani.
Bila samani.
Mambo nzuri.
Poa tu, habari yako? Sawa. Unajua samani, mimi bado nipo katika mshangao wenye kushangaa. Umelifahamu vipi jina langu?
Ah, mimi nakufahamu. Unajua unapoishi Sio mbali sana na ninapokaa mimi. Mimi nakaa tu hapo bondeni hivi.
Ah.
Niko jirani pale, niko single.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa. Ah, umelifahamu jina langu. Wewe unaitwa Sekela.
Naitwa Sikila.
Oh, jina zuri, nimefurahi kufahamu.
Asante.
Ah, sawa, shukrani.
Samahani. Samahani lakini nitakuwa nakusumbua. Lakini kwa sababu tumekutana leo, sio mbaya tukafahamiana zaidi.
Ah, sawa.
Naomba tu contact zako.
Yaani unataka namba yangu ya simu?
Ndio, tafadhali.
Eh, namba yangu.
Niko single.
Eh.
Yeah.
Oh, wanawake da, karibu sana nyinyi. Ila si unajua kama pale mimi niko kwene?
Najua hata mimi niko single na kwa sababu tumekutana leo, itakuwa ndio mwanzo wa kufahamiana zaidi.
Eh. Sawa, naweza nikakupa namba yangu kwa sababu nimeoa ila sio kivile. Hamna shida, ngoja nikuandikie.
Najua hilo.
Ah,
Asante.
hamna shida.
Na imani hujanipa namba ya bajaji.
Ah, hapana.
Okay. Naweza kupigia muda wote.
Awe piga tu.
Kweli?
Eh, namba yako inaisha ngapi?
Namba yangu inaishia mwisho 51.
Ah, inaisha 51.
Yeah, asante.
Hamna shida.
Aisha. Aisha! We Aisha!
Abe dada.
Njoo mimi nataka kutoka. Kwani ulikuwa umelala au?
Unajua tena nilikuwa napita nguo za shemeji yako.
Naenda mmeo. Sasa mimi nataka niende sokoni. Ila kuna mboga nimeimisi.
Mboga gani?
Mboga gani sijaula siku nyingi. Hivi shemeji anatumia kweli au nimchukulie mboga nyingine ya majani?
Yaani hata hujakosea kumisi mboga mgagani. Hata shemeji yako anapenda ile mboga. Si unajua tulivyo na nienda kwenye honeymoon tukarudi nyumbani nikaanza kumpikia hiyo mboga nikamfundisha hii ndio mboga ya nyumbani mgagani ni mboga tamu. Siku ya pili mwenye, mke wangu unavyopika mboga ya mchuzi na mimi nipikie hiyo mboga ya majani usisahau pembeni. Nikupikie mchicha. Ah, nataka mgagani. Kwa mami wewe chukua tu kipenzi chako.
Usiniambie ndio ushamteka tena mtoto wa watu.
Ah.
Eh?
Na mwenyewe kateksi.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza pengine sasa nikaichukua alafu yeye hatumii ili nije na mboga ya majani nyingine.
Hapana dada, nenda kanunua mgagani.
Sasa mimi ngoja niwahi maana muda huu.
Haya poa.
Alafu au basi kuna kitu nilikuwa nimesahau.
Nini?
Jiandae kuja kupika.
Haina hata shida, hiyo kazi yangu mama. Haya poa.
Mke wangu huyo. Eh. Basi ushaanza hapo tayari. Ah, basi weka tuingie ndani.
Hivi wewe nilikwambia nini?
Tayari kumekucha.
Hivi unaniona mimi mpuuzi eh? Hivi huu ndio muda wa kurudi kweli? Tulikubaliana natoka, uchelewe kurudi. Nini unanifanyia wewe? Nini unakifanya eti?
Sasa mke, si ungenisikiliza basi kwanza nijibu swali moja, alafu uniulize swali jingine nao nikujibu. Vitu vyote hivyo unaviongea wakati mmoja maana yake nini sasa?
Hivi wewe unashindwa kutulia humu ndani, ukakaa, ukaangalia hata movie, ukafanya kitu kingine zaidi ya kwenda kuzurura. Haya, tunakubaliana unaenda kuzurura nusu saa, unaenda kuzurura masaa mawili. Kama umepata kichechede niambie, au umepata mwanamke, mimi sikufai, useme pia.
Sasa mpenzi, subiri basi.
Aha.
Mimi nakupenda wewe tu mke wangu, wala simpendi mtu mwingine. Alafu dada yako ni kama mama mkwe, eh? Unajua pale nimemwona akapenda vile. Unaona nikaja haraka haraka. Yule mama mkwe wangu, unaona?
Kwa hiyo mama mkwe wako ndo kakwambia unatoka toka.
Ah, siwezi kukaa naye ndani muda wote. Sana nazunguka zunguka.
Kwani nikwambie kitu mume wangu, mimi ni Mnyiha, mtoto wa mkoa wa Songwe. Nikiamua kulipulunda na lipulunda haswa, huwa mimi sishei mume na ndoa ni yangu mimi na mume ni wa kwangu mimi. Kwa usiniletee mazoea, tutakuja kuchinjana humu ndani.
Yaani wewe unajisemea tu, lakini mimi nakupenda wewe, hakuna mtu mwingine yote ananipenda mpenzi wangu.
Ya, wewe na wewe jichekeshe na unanipenda mimi, unanipenda mimi. Unajua kupenda wewe. Ungekuwa unajua
Ai,